Allah anasema iktaraba linnasi hisabuhum, hisabu ya watu imekaribia, kiyama hakiko mbali tena. Sasa ikiwa kiyama hakiko mbali tena, lakini watu wenyewe ambao kiyama kimekaribia wao bado wako katika ghafla. Ghafla yao iko wapi? Allah tabaraka wa taala abainisha, asema ma yaatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, hawajiwi na utajo na Qur'an na aya mpya za Allah tabaraka wa taala. Qur'ani yateremka, Qur'ani yasomwa, Qur'ani yatafsiriwa, lakini hawa binadamu illa stamauhu, wataisikiliza ile Qur'an na darsa lile na tafsiri ya Qur'an na mawaidha yale waisikie vizuri sana, lakini wahum yalabun, bado wako katika mchezo. Lahiyatan qulubuhum. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo ghafla ya kwanza ambayo Qur'an imetaja. Leo ni hutuba ngapi mimi na wewe tumezisikiliza Ijumaa? Hutuba ngapi? Kuna baadhi yetu sasa ni hutuba 5,000 tangu aanze kupata akili akisikiza hutuba juu ya mimbar kwa mashehe waliopita, wengine washakufa, wengine ni watu wazima hawawezi tena. Allah tabaraka wa taala awape kuwa na afya mashehe zetu. Kuna mashehe wengine wapya wamekuja wa Mombasa na wa nje ya Mombasa, wa Kenya na nje ya Kenya. Hutuba ngapi ambazo tumesikiliza? Je, hutuba hizo zimeleta mabadiliko ya aina gani katika nafsi zetu? Ikiwa hakuna mabadiliko, ndio ghafla hii ambayo Allah tabaraka wa taala anatutajia, ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, wanasikia mawaidha mapya mapya, nyuso tofauti tofauti, hutuba mbalimbali, ufasaha tofauti tofauti, lakini bado kabisa illa stamauhu, wanasikia mashallah, sikia shekhe wa leo, sikia khatibu wa leo, mashallah mashallah, lakini inabaki pale pale. Illa stamauhu, si kwamba hawasikilizi, wanasikiliza, lakini wahum yalabun, bado wanarudi katika mchezo, wanasahau aya za Allah tabaraka wa taala, wanaghafilika nazo na wanasahau kwamba hisabu imekaribia. Fahadhihi hiya ghaflatu ula min ghaflati al-insani fi al-Quran al-Karim. Al-ghaflatu thaniya, ghafla ya pili katika Quran al-Karim ni al-ghaflatu anil akhirah wal-intibahu bidunya, ni binadamu kughafilika na mambo ya akhira. Mambo ya akhira anaghafilika, lakini anazama na kupiga makamaka mambo ya dunia. Hii ghafla vile vile Allah tabaraka wa taala ameitaja katika Qur'an kwamba mambo ya dunia mtu ni mjuzi, mambo ya dunia anayaendea mbio, anashughulika nayo kila kitu, dunia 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 ndiyo inayomfanya yeye akacheka. Ukiona iwacheka, ujue dunia yake imemwendea vizuri, biashara imefaulu, dili imekwenda mbele, mambo utamuona iwacheka kwa ajili ya dunia. Na ukimwona iwalia, ujue mambo yamemwendea vibaya katika dunia yake, biashara imekwenda chini, ameibiwa, mambo hayaendi mbele, mshahara hakuna, hautoshi, amefutwa kazi, alia kwa ajili ya dunia, lakini akhira ameghafilika nayo. Hiyo ni ghafla ya pili. Ghafla hii Allah tabaraka wa taala vile vile ameitaja katika Qur'an. Atuambia Allah tabaraka wa taala kuhusiana na ghafla hii, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Qur'an hiyo, kuna waja wa Allah binadamu, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wanajua zaidi na ni wajuzi wa kujua mambo yanayopita katika ulimwengu huu, wanaelewa, wanajua, lakini mambo ya akhira wanaghafilika nayo. Je, tuendelee au tusimamishe kidogo? Yafika sauti huko. Kuna sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Abbas ibn Abdul Muttalib, vile vile ni ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala amemjalia huyu sahaba ambaye ni ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo mawili, hakuna sahaba yoyote ambaye amepata sifa hizo mbili. Sifa ya kwanza, Ala sautin, sauti yake ilikuwa ndiyo ya juu zaidi kuliko sauti ya yoyote katika masahaba. Katika masahaba, wanazuoni wa sera na tarehe wanasema takriban kilomita 4-5 kwenda mbele anaweza akamuita mtu na akasikia naitwa mahala fulani. Mfano mtu yuwe awe yuko hapa amuite mtu, kwa mfano yuko feri kule au yuko pale lights ya Kongowea, akamuita Abedi, Abedi, na Abedi akasikia. Waonaje sauti hiyo? Sauti ya juu kabisa ya Abbas ibn Abdul Muttalib. Na sifa ya pili ya Abbas ibn Abdul Muttalib, yeye ndiyo sahaba wa mwisho kabisa hijratan min Makkah ila al-Madina, kutoka Maka kwenda Madina. Yani Mtume na masahaba wake walipohama kutoka Maka kwenda Madina wakaenda, lakini mlango wa hijra ukafungwa, ikawa hakuna tena hijra, na hata ukihama hupati thawabu za hijra. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la hijrata baada al-fath, baada ya kufunguliwa Maka hakuna tena ibada ya hijra. Sasa wa mwisho aliyehama kutoka Maka kwenda Madina alikuwa ni huyu Abbas ibn Abdul Muttalib, amu Nabii sallallahu alayhi wasallam. Alipohama hijra ikakatika. Munasaba maneno hayo ni kwamba natamani na mimi niwe na sauti bila ya kipaza sauti, ikawa sauti yangu inafika mpaka mwisho wa msikiti, lakini yataka nguvu na yataka energy na yataka emotion, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na pia labda kuna neema yake. Waonaje sauti hiyo inayofika Kongowea? Ikiwa shekha ameketi hapa na sauti ni hiyo, utakalika au utakuwa sikiza darasa na huku kuachilia kidogo, yani waweza kuumia masikio pia. Tuko katika ghafla ya binadamu katika ulimwengu huu, na Qur'ani imesajili ghafla hiyo kwamba sisi binadamu twataka sana kujua mambo ya dunia, lakini mambo ya akhira twaghafilika nayo. Allah tabaraka wa taala hii ghafla ameitaja katika Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, wangapi sisi katika Waislamu leo tuko katika ulimwengu huu, mambo ya dunia twayasoma sana na kuyajua sana, akhera mambo yetu ni kidogo sana. Kwa nini iwe namna hii? Leo ni wangapi katika Waislamu katika mitaa yetu hii, mashallah, ni degree holders, wanabeba madigrii, jambo zuri kusoma sawa sawa, alhamdulillah, lakini degree za mambo ya science, za mambo ya engineering, za mambo ya medicine na mambo hayo mengine, lakini ukamfungulia akusomee wal adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha, hawezi kuisoma sura hiyo. Kwa nini hivyo? Ni kwa sababu anaona kwamba mimi nikisoma upande huu mwingine maisha yangu yatakuwa ni mazuri, nitapata kazi. Lakini kusoma haya mambo ya dini, uliona wapi ofisi ya Kiarabu? Uliiona ofisi ya Kiarabu mahala na mtu ana earn salary ya kisawasawa reasonable? Uliona wapi kwanza? Uliona wapi? Mengine asema kabisa, nyinyi someni skuli bwana, misikiti imekuwa michache, waliosoma dini mashehe ni wengi, hupigana zibulani, kila mmoja ataka kuwa imamu. Wapi bwana unaona mambo hayo? Wapi kila mmoja ataka kuwa imamu? Ikiwa kila mmoja ataka kuwa imamu, hapa kuna msikiti pengine, kuna msikiti pengine, mayadinu dawa wasi, misikiti ni mingi, na kila siku mashehe watafutwa. Lakini binadamu ndivyo akili yake inavyomwambia, ikiwa hatokuwa na mazingatio kwamba Allah tabaraka wa taala ashaandika riziki yake. Kuna mtu aweza kuwa amesoma sana, amekwenda mpaka nje ng'ambo kwenda kusoma, lakini riziki yake iliandikwa kitambo. Anaweza kupanga shahadat na documents za education, lakini hana kazi, na hata akiwa na kazi wamuona kana kwamba hana kazi, kwa sababu baraka hakuna na ile riziki ashaandikiwa. Na kuna mtu hata KCPE iliyopita na CBC iliyoko hajamaliza hata hiyo grade 9 iliyoko sasa, lakini riziki yake ilikuwa imeandikwa. Allah tabaraka wa taala akamjalia na akawa na riziki yake ni nzuri. Sasa sisi binadamu, hasa wazazi wa leo, Wazazi wa Majengo, wazazi wa Mombasa, wazazi wa viunga vya Mombasa, ndugu zangu, tusomeshe watoto wetu. Na tukisema tuwasomeshe watoto wetu ni ilmu shari, ilmu ya sheria, ilmu ya Qur'an, ya sunna, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilmu ya Kiislamu. Kisha na ndio tufikirie pia kuwasomesha elimu hii nyingine, tusiache, lakini kwanza weka ilmu ya dini mbele, ndugu zangu Waislamu. Wallahi ni miezi nafikiri sasa mitatu nimehuzunika sana hapa hapa kwetu Mombasa, vijana wawili mzazi wao amekwenda. Mmoja ni katika vijana watupenda, tunakaa nao, tunawahusia, wasikiza durusu zetu. Sasa wamekosana katika mirathi, wamekosana katika mirathi. Sasa yule mkubwa ataka kumdhulumu huyu mdogo, ikabidi yale mambo wapeleke kotini. Walipopeleka kotini, kawaida mambo ya mirathi na ndoa na talaka kotini hupeleka kwa nani? Kwa kadhi bwana. Sasa huyo kijana atuambia, bwana shekhe, twende pamoja na nyinyi mwende msikize kesi yangu. Wallah, tulipofika pale, yule mkubwa sasa ameshika lawyer. Bahati nzuri lawyer mwenyewe wa Kiislamu, jina la Kiislamu, kijana kwetu hapa. Lakini yule lawyer iliposomwa ile kesi mbele ya kadhi, akasimama lawyer akasema, bwana kadhi, my client, huyu mteja wangu anaona kadhi court haina justice, hii haina kabisa uadilifu. Naomba kama lawyer wake kupitia kwake koti hii ya kadhi iachie hii kesi iende katika koti za kawaida hizi. Subhanallah. Na ukimwangalia ni Muislamu, jina la Kiislamu, sura zetu za Kiislamu, lakini kwa sababu amesoma upande ule wa hum anil akhirati ghafilun, ameghafilika na akhira. Leo anaona sheria ya Allah tabaraka wa taala haitompa uadilifu, haitamfanyia justice. Sheria itakayomsaidia ni sheria gani? Ni sheria hii ambayo si ya Allah, sheria ya kitaghuti. Subhanallah. Yani angalia ndugu zangu Waislamu, sasa kama kweli tuwasomesha watoto lakini wafike kiwango hicho, hao maloya, ndugu zangu Waislamu, tuna faida gani na maloya hao? Tuna faida gani? Disemba iliyopita vile vile mumeona na tumeona sisi wote watu wa Mombasa, mwimbaji fulani amekuja hapa Mombasa, sio? Mabinti wetu wa Kiislamu na wanawake wa Kiislamu, kila mmoja apigania atakapigwe picha na nani? Simliona haya? Mimi nataka kupigwa picha na huyu mwanamke, mimi nataka kupigwa picha, wengi nataka kupigwa picha na mwimbaji. Subhanallah, hawa ni watoto tunaweza kusema wamedhulumika, hawakusomeshwa, hawakujua ni nani Allah, ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini yao yataka nini, haitaki nini, mpaka nikasema subhanallah, yani kila wakiona jambo jipya watakawaonyeshe kwamba wao wametangulia, atakuja Masihu Dajjal. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha kabla ya kiyama, katika alama kubwa za mwisho mwisho atakuja Masihu Dajjal, atatembea kila mahala isipokuwa sehemu mbili, Haramaini Sharifaini, Maka na Madina. Mombasa ataingia, kila mahala ataingia dunia hii. Mimi nafikiri wasichana wetu na wake zetu watataka kuchukua foto na Masihi Dajjal. Si kila kitu kipi ambacho ni cha maajabu wataka, watakuwa hawajui wafanye, sitaka kupigwa na Masihi Dajjal. Zakara, subhanallah. Hivi ndivyo tulivyofikia sisi, kwa sababu tuna ghafla na aya za Allah tabaraka wa taala, tuna ghafla na akhira na twaishika dunia. Kumalizia, kwa sababu ya hali namna ilivyo, tumalize na hii ghafla ya tatu peke yake, alghaflatu anil maut. Na hii ni ndefu sana, lakini sauti hatuwezi kufikisha mbali. Kughafilika na mauti. Tunaishi lakini mtu anaona kwamba bado anaendelea kuishi. Allah tabaraka wa taala katika sura Qaf, inshallah tukipata nafasi tutajaribu kuelezea zaidi kadri ya uwezo wetu. Wajaat sakratul maut bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid. Mbele yake asema nini? Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun Wa shahid lakad kunta fi ghaflatin min hadha. Twatafuta neno linalosema ghafla. Lakad kunta fi ghaflatin min hadha, wewe ulikuwa umeghafilika na siku ya leo ya kutolewa roho, ulikuwa umeghafilika nayo. Fabasaruka alyawma hadid, lakini leo jicho lako linaona mbali kabisa. Ulipokuwa duniani jicho lako halikuwa halioni kabisa, kuna siku utakuwa ni mwenye kuondoka, lakini leo jicho lako laona zaidi. Fabasaruka alyawma alhadid. Ndani ya Masjid Musa hapa Ramadhani iliyopita niliwaambia kuna challenge ambayo wanazuoni wanatoa. Sisi si wanazuoni, lakini hiyo challenge vile vile tunawaelekezea nyinyi. Guarantee Ramadhani ile iliyopita nilikwambia guarantee Ramadhani hii mpaka Ramadhani ijayo. Kuna baadhi yetu hapa tuliopo sasa Masjid Musa, Ramadhani ijayo itakuwa kuna watu wawili watatu hawako tena duniani, hatutokuwa nao ndani ya Ramadhani, itakuwa wao washaondoka wameenda mbele zao. Jamani, ni kweli au si kweli? Kuna ndugu zetu ukipeleka hivi jicho ulikuwa ukipenda kumuona upande huu, kuna mwingine ulikuwa ukimuona upande huu, kuna mwingine katika wazee alikuwa kiketi kiti fulani hapa. Leo wako wapi? Leo wako wapi? Ramadhani hii imeingia, mwezi mtukufu, watu waliofunga miaka mingi, waliosikiza madarasa za mashehe wakubwa, Sheikh Farsi Abdallah Saleh Allah mrahamu, Sheikh wetu Sheikh Nasr Hamis na mashehe wengine wengi, leo wameondoka, hawako tena duniani. Lakini sisi bado tuna ghafla kwamba tutaondoka. Ghafla hii Allah tabaraka wa taala ameisajili katika Qur'an, lakad kunta fi ghaflatin min hadha fabasaruka alyawma hadid. Ulikuwa na ghafla katika jambo hili, fakashafna anka ghitaaka. Wakati unapoona malakul maut, Allah sasa anaondosha kilichokuwa kimekuziba, pazia anaiondosha. Malakul maut unaona yuaja, na la ajabu, roho ikitoka unaona ikienda. Roho ikitoka, binadamu amuona macho yake yaenda juu, huwa anaona ile roho inaenda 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 inaenda. Na ndio maana sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa roho ishatoka, alafu anaukuja sunna Mtume sallam afunge macho. Haya macho yafunga kwa nini? Kwa sababu macho yalikuwa yakiona nini? Yakiona roho ikienda, roho yatangulia, alafu moyo wabakia, moyo hautoki, moyo unabakia pale na akili yabakia. Baada ya mtu kufa kwa madakika kadhaa mengi tu, roho ishakwenda na shanini, bado akili yake huwa ipo. Watu wanapoanza kulia, mke analia, watoto wanalia, familia inalia, yule mtu huwa yuwasikia.